Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mko poa, lakini najua miongoni mwa ndugu zangu wa Tanzania mioyo yetu imevunjika kiasi kikubwa, hatuna raha, hatuna amani, lakini ni lazima tukubaliane na matokeo. Si unajua tena eh? Wanasema kwamba mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa au kudraw. Lakini sisi kwa upande wetu haikuwa bahati yetu, tuliweza kufungwa, na kama unafahamu kwamba tulianza kwa kuongoza, lakini baadaye Harambee Stars wakaja wakachomoa, hatimaye mpaka wakachomoa zaidi wakapitiliza. Goli letu la kwanza lilifungwa na Simon Happygod Msuva na goli letu la pili likafungwa na Mbwana Ali Samatta, lakini wao kuna bwana mmoja anaitwa Olunga afu mwingine anaitwa Omolo, walituweza jana. By the way, ni jambo ambalo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kupata nafasi, fursa ya kuweza kufuzu tu kwenda kule AFCON ni nafasi kubwa sana. Kuna baadhi ya mataifa mengi ambayo hayakuweza kupata nafasi ya kufuzu kwenda AFCON, na tumshukuru Mwenyezi Mungu, ni njia pia ya kuweza kupambana, kujifunza, kupata exposure na next time ili tuweze kufanya vizuri zaidi, tunakuwa tumejifunza, tuangalie ni wapi tulikwama, ili tukirudi Tanzania tuone namna gani ambavyo tutaweza kuinvest vizuri katika mpira wetu na kuweza kuangalia yale makosa ambayo next time hayawezi kujirudia. Next game tutakuwa dhidi ya Algeria, na kama unafahamu kwamba jana Algeria ilimpiga Senegal, kwa hiyo pazito hapo, na Algeria ndiye anaongoza katika kundi, lakini na imani tunaweza tukashinda pia kwa uwezo wake Allah atatujalia tutashinda. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Kama ambavyo unafahamu, mpira unaleta mambo mengi sana. Mpira unatukutanisha mataifa mbalimbali. Miongoni mwa kitu ambacho kinafanya tunakuwa happy, tunakutana, tunashangilia, tunakuwa moja ni mpira wa miguu na mipira ni michezo. Tunaweza kuzungumzia michezo kwa ujumla. Kwa upande wa mpira jana umetukutanisha sana. Ndani ya wiki hii nzima tulikuwa tunaona namna ambavyo East African Derby ambavyo ilivyokuwa kati ya Afrika Mashariki Derby ilivyokuwa kati ya Tanzania na Kenya. Matani yalikuwa mengi, na kama ambavyo unafahamu kwamba tuna kaka zetu wa Tanzania ambao wameinvest pale Kenya. Tukianza na King K, King Kiba, yeye alichukua kabisa jiko, alimuoa mwanadada Amina Rukesh akamleta Tanzania na hatimaye tushamzalisha mtoto mmoja. Lakini pia tunaona Diamond Platnumz hatimaye naye amewekeza kwa Tanasha Donna pale, amempiga kibendi and very soon tutaenda kuitwa mashangazi, wajomba, baba mdogo. Lakini pia Ben Pol, Ben Peace amewekeza pia pale kwa mwanadada Anelisa, ameshamvisha pete and very soon ataenda kufunga ndoa. Sasa matani yamekuwa mengi, tunawaita mashemeji zetu, tunawaita wake zetu, lakini kama ambavyo unafahamu katika uangaliaji wa mpira, mnapokuwa wapinzani timu mbili tofauti, kila mtu anakuwa na mashamshami yake, kila mtu anakuwa na ushangiliaji wake. Jana ilitokea kwa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch pale nyumbani kwake Dar es Salaam, kitendo ambacho watu walikichukulia kama so funny, lakini kuna muda mwingine ikaingia kama dosari, namna ya ushangiliaji wa Tanasha alivyomuonyeshia Diamond Platnumz kile kidole cha kati, watu wanasema ni dharau. Unajua kile kidole kwa namna ambavyo huwa tunakitafsiri sisi tunakitafsiri tofauti. Kwa hiyo namna ambavyo alimfanyia vile mwanaume, alafu mbele ya mama yake, mbele ya Esma pale ulikuwa watu wanaangalia mpira, ni kitendo ambacho kuna baadhi ya watu wamekicrush na kusema si kitendo kizuri kabisa. Kiubinadamu huwezi kumfanyia mwanaume vile, na sio mwanaume tu, hata mwanaume kumfanyia mwanamke vile, kwamba na naniliu tunaitaga kuinaniliu, tusizungumze maneno fulani ambayo si mazuri kiasi hicho, ingawa kwa yeye ambaye unavyotafsiri lile neno unaweza kuelewa nilikuwa namaanisha nini na alichokuwa anamaanisha Tanasha. Kwa mujibu wa mashabiki, watu ambao wamefuatilia ile video, kiukweli baadhi ya watu wamekerekwa na kusema kwamba hajafanya sawa. Unajua yule ni mwanamke, huwezi kumuonyeshia mwanaume kidole vile, alafu ni kidole kile ambacho watu huwa wanakitafsiri vibaya, yani kama umekaa hivi umekaa hivyo hivyo tunavyomaanishaga wengine. Unajua ni it just a normal things kwa mtu mwingine, lakini it is not a normal things kwa watu, namna ambavyo wamechukulia kwa mwanamke kumfanyia vile mwanaume, alafu da inakera kiasi kikubwa. Sasa iko hivi, mara ya kwanza Simon Happygod Msuva aliweza kuandika goli dakika 6 kabisa, Tanzania tukawa tunaongoza. Tulivyokuwa tukiongoza Tanzania, kelele zikawa nyingi na kuambia yani tuko happy nini na nini. Unaona Diamond Platnumz na mama yake wakarekodi video ile, wanacheza wanamchezea Tanasha. Unafahamu kwamba Diamond ana wimbo wake ambao unaitwa Kanyaga. Sasa una kile kipe, una kale kamstari kanasema kwamba timba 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 timba, wakawa wanamchezea Tanasha na kwambia wanaluka. Tanasha akapaniki akawa mpole kwa mujibu wake, hata anasema mwanzoni kabisa alipaniki, lakini baada ya Harambee Stars kuibuka washindi nao yuko happy. Kwa hiyo wakaanza kumchezea na kumwambia Diamond akawa amevaa jezi ya Tanzania, lakini Tanasha amevaa jezi ya Kenya. Mama Diamond amevaa zake tu gauni lake pale anashangilia. Esma amepiga zake pants na t-shirt nyeupe, afu amekaa pembeni wanamtazama, akawa basi Wanashangilia, wanamzingua, nakwambia kiukweli alionekana kama vile kupoteza, yani akawa kama vile hayuko sawa, yani wenzake wako wanashangilia, yeye yuko happy, nakwambia yani yeye wenzake wako wanashangilia, yeye yuko mnyonge, yuko tu busy na simu anawaangalia. Sasa ile baada ya kurekodi ile video ikaisha, Kenya wakaja wakarejesha goli la pili kupitia kwa Olunga dakika 39. Kenya waliporejesha, Tanasha kama vile akawa happy kidogo, lakini dakika 39, dakika ya 40 Mbwana Ali Samatta akatutanguliza tena Taifa Stars akafunga goli la pili. Kwa hiyo Taifa Stars tukawa mbele, Harambee Stars wakawa na goli moja lile la Bwana Olunga. Kwa hiyo mpaka tunaenda mapumziko Tanzania tulikuwa tuko mbele. Pale ndipo ambapo wakaanza kumfanyia Tanasha vitimbwi. Diamond nakwambia karekodi video nyingine, anamtania, anamcheka, anamrekodi, namwambia tuone jezi yako sijui nini na nini. Kuna muda sasa Tanasha akainua kile kidole kama ambavyo unavyoiona hiyo video, akainua kile kidole chake hivi akamfanyia hivi Diamond, kitendo ambacho kuna baadhi ya watu wakasema hapana, ise unajua we ni mwanamke tu, hata kama ni ushangiliaji huwezi kuvuka mipaka, unamfanyia mwanaume hivyo kidole, alafu kile kidole kinamaanisha nini? Lakini mpira ukaenda hivyo, mwisho wa siku Bwana Omolo akaja akafunga goli dakika ya 80, dakika ya 62 Bwana Omolo akaja akafunga goli, alafu dakika ya 80 Bwana Olunga akaja akapiga goli lingine. Kwa hiyo Harambee Stars wakawa mbele kwa goli 3, Taifa Stars tukawa tuna goli 2. Kwa hiyo mpira ukawa umeisha hivyo kwa dakika 90 na zile 4 za nyongeza, Harambee Stars wakawa wanaongoza kwa goli 3-2, magoli ambayo yalifungwa mawili na Olunga, moja na Omolo, lakini Taifa Stars Simon Happy God Msuva na Mbwana Ali Samatta nahodha mwenyewe wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Kwa hiyo tukawa tumepoteza mchezo, lakini sasa hoja zikabaki huku kwa Tanasha, kwa nini ameamua kufanya vile? Ile ni dharau, kwa nini amfanyia vile mwanaume? Watu wakasema kwamba unajua Diamond amemlea vibaya Tanasha. Sasa hapo unakuja kuuliza swali kwamba amemlea ndio mzazi wake au amemlea je? Wengine wanasema amemzoesha vibaya, ni kama anamdekeza sana kupitiliza, alafu ni bora angefanya wakiwa wao wawili mbele ya mama Diamond Platnumz, kitendo ambacho kinaonekana si sawa kabisa kufanya vile mbele ya mama mkwe. Hebu tazame vile ambavyo zile video ambavyo walikuwa wakifanya, alafu uone kile ambacho amefanya Tanasha. Umeona namna ambavyo Tanasha alikuwa akishangilia baada ya wao kurudisha goli akafurahi, lakini umeona kabisa Diamond Platnumz na mama yake namna ambavyo wamemfanyia Tanasha bila huruma, hawajali kabisa kwamba ana kibendi chao tumboni, wao wanakuja wanamfanyia vimbunga kiasi hiyo. Labda ndio sababu ya Tanasha kuweza kuwanyoshea kidole kumfanyia vile Diamond Platnumz au ni nini? Labda ndio ushangiliaji, alijua kabisa ameshafungwa, amepoteza confidence ikaisha kabisa, akapanic msemo wake, akakosa amani. Lakini ndivyo mchezo ulivyo, ingawa baadhi ya watu wameona si sahihi, ni bora angeshangilia kwa ushangiliaji mwingine, lakini si kuweza kumfanyia vile mwanaume, unamfanyia dole la kati, kitendo ambacho si kizuri kwa mujibu wa mashabiki na ambavyo wamekizungumzia. Kuna baadhi ya watu wameenda mbali zaidi wakasema kwamba Tanasha amelelewa katika malezi ambayo si mazuri, mapema kabisa hata hajafikia hatua kuwa mke, anaanza kuonyesha vitendo ambavyo si vizuri, vitendo vya kuweza kumfanyia mwanaume vile haipendezi hata kidogo. Ndio watu wengine wamesema vile, lakini kuna wengine wameona kwa maono yao wanasema kwamba ni ushangiliaji tu, unajua huwezi kunanii sana. Ingawa kwa upande wa Diamond Platnumz baada ya kupoteza mchezo alikuja akarekodiwa na Tanasha kama ambavyo unavyoitazama hiyo video, akaonekana kunyong'onyea kabisa, lakini baadaye kupitia Instagram page yake akaenda akaposti akasema kwamba yani mpaka chumba kimekuwa kichungu kwa upande wake, lakini atawakomesha tu, ngojeni kuna magoli mengine yanakuja. Kama ambavyo unafahamu Tanasha ni mjamzito, kwa hiyo hilo ndo goli lingine ambalo linakuja. Na Tanasha alivyoposti video clip ile ya Sauti Sol wanaimba na kusema kwamba mwanzoni alipanic, lakini baadaye Harambee Stars walimnyanyua kidedea. Kuna mtu mmoja ambaye alicomment pale, watu wengi kwa comment, lakini Mbosso akamwambia kwamba akasema kwamba nakumbuka Mbosso alicomment kwenye post ya Tanasha akamwambia kwamba tutahesabu tu kalenda, hamwezi kutushinda katika viwanja vyote viwili. Tanasha akajikuta anacheka mwisho siku. Mbosso alikuwa akimaanisha kwamba ni miezi tu ndo inaongea, tutahesabu kalenda kwamba miezi ya Tanasha inakaribia kujifungua. Kwa hiyo kama wametushinda kule Misri kwa kuweza kutupiga goli 3-2, lakini sisi tutampiga kabisa kile kipigo kitakatifu cha kuwa mwanamke wetu ambaye ataweza kutuzalia mtoto ambaye hajulikani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwamba atakuja wa kike au wa kiume. So it's so fun kwa kile ambacho walikuwa wanakifanya katika ushangiliaji wao, lakini lile dole la kati ambalo alifanya Tanasha ndo lilikuja kabisa kuharibu mchezo, na baadhi ya watu wamesema kwamba inabidi amuombe radhi Diamond Platnumz na kile ambacho amekifanya si sawa. Kwa upande wako unaweza ukawa una comments, unadhani kile ambacho amekifanya Tanasha kipo sahihi au ndo vile ushangiliaji wake ulimtuma vile? Na wewe unaonaje kile kitendo ambacho kimefanyika pale? Dropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Hii ni Mwendokasi TV, mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema na tusivunjike moyo ndugu zangu, lazima tuendelee kupambana. Tuna Diamond nani Harmonize atuambia never give up. Ipo siku tutafikia hatua na sisi tutakuwa na furaha kiasi hiyo. Kikubwa ni kuwekeza na kufanya kilicho bora. Aljuma Mubarak, Aljuma Karim.
Show them your jersey, baby. Show them.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.